Sasa huyu Firauni wa Musa huyu alikuwa ni mtu mfupi, mnene, mweusi na asilia yake ni Yaman. Aliingia pale Masri, hatuelezi alifanya nini, lakini baadaye alipata uongozi pale. Wazawa ni Banu Israil. Banu Israil ni Asbat, wajukuu wa Nabii Allahi Yaqub, na yeye kabila lake ni Qibti, Aqbat kutoka Yaman. Sasa alipopata uongozi, system ya uongozi wake alifanya kwa dhulma kubwa. Aliposhika uongozi, aliingiza Aqbat, akawapa sekta mbalimbali za hali ya juu katika nchi ile ya Masri. Mwenyezi Mungu akasema, inna Firaun ala fil ardh. Firauni alifanya jeuri, alitakabbar katika mgongo wa ardhi. Wajaala ahlaha shi'an, na akawagawa watu wake matabaka. Anasema wagawe watawale. Yastadhifu taifatan minhum, akawa kuna baadhi ya kundi analinyongesha sana na kundi jingine analipa favor fulani, nafuu fulani. Kana yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. System ya uongozi wake alikuwa akiwachinjia watoto wa kiume na alikuwa akiwaacha watoto wa kike. Angalia sigha iliyokuja ndani ya Qur'an, kana yudhabbihu. Ikiingia ya ni herufi za present tense and continuous, ni mudhari, ni wakati wa sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa inatosha Mwenyezi Mungu angesema kana yadhbahu, ingetosha, tungeelewa. Lakini yudhabbihu, kuna shada ya taukidi ndani yake kwamba uchinjaji huu ni uchinjaji kama ni asubuhi mpaka jioni, hamna mapumziko. Mnaona kule kwa Nabii Allah Ismail anaambiwa na babake, nimeona usingizini, anni adhbahuka. Hakumwambia udhabihuka, hajatia shada pale katika ba. Nimeona mwanangu, anni udhabihuka, hajasema hivyo, anni adhbahuka, nimeona na kuchinja, yani kidogo tu, kwa sababu ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, ina huruma ndani yake. Lakini kwa huyu jamaa, kana yudhabihu abnaahum, alikuwa hana kufuturu, hana mapumziko katika chinja chinja. Mtume anaitafsiri Qur'an. Kwa nini huyu bwana alikuwa akichinja watoto? Anasema Bwana Mtume, inna Firaun raa fi manamihi nara, hakika Firauni siku miongoni mwa siku aliota ndoto, usingizini mwake aliona moto, tati min indi Baitul Maqdis, ule moto unatokea Baitul Maqdis Palestine, watahriqa dura alqibti walmisriyun watatruka dura bani Israil, ule moto ukawa unaunguza nyumba za wale Aqbat kabila lake, alafu unaacha nyumba za Bani Israil, na zile nyumba zao ni kama nyumba za Dar es Salaam ya Bani Israil ya Mqibti, yani kama moto una akili, unababua nyumba hii unaacha nyumba ile. Alivyoamka akawaita washauri wake, na washauri wake walikuwa wanajua kukagua ndoto. Akawaambia, laqad raaitu ruya afsa'atni, leo nimeona ndoto, lakini ndoto yenyewe hii kidogo imenitisha, imeniogopesha ndoto hii. Wama tafsiru ruyaya, nipeni tafsiri yake. Mwenye kutafsiri akasema hii ndoto si nzuri. Tafsiri yake inasema sayuladu ghulamun min bani Israil, atazaliwa mtoto kutokamana na hawa Banu Israil. Wa sawfa yantahi mulkuka biyadillah, na ufalme wako utateketea mikononi mwake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasayantahi mulkuka biyadi, sorry, na ufalme wako utateketea mikononi mwake. Lakini wengine wasimulizi wanasema haikuwa ndoto, Bali Bani Israili vile walivyokuwa wakiteswa, kwa sababu wao ndo mustadhafin, walinyongeshwa sana, ndo walikuwa wabebaji wa mizigo, wapakuaji, walikuwa wakipigwa, ndo walikuwa watwana, kila kazi ya kidhalilifu wakipewa wao. Wakasema na tuteswe tutakavyoteswa jamanini, lakini sayuladu ghulamun min indina, atazaliwa mtoto katika community yetu, katika system yetu sisi. Wasaufa yakunu khlas min indihi bifadlillah, na siku atakuja kutukomboa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakawa wanasomeshana kidogo kidogo kwamba leo nimepigwa, ambia usijali, anakuja mkombozi. Wanasema mpaka ile siri leakage ikavuja, akapata ile habari Firaun. Asema kumbe hawa jamaa wana system ya kunipindua baadaye. Mala ilaj, tufanye nini sasa? Akasema cha kufanya, kila akizaliwa mtoto wa kiume si ni kuchinja. Basi ikawa kila akizaliwa mtoto wa kiume anachinjwa. Lakini wale akbatu wakamfuata mwenyewe Firauni, wakamwambia katika nchi ya Misri sisi ndo mabosi, hawa Waarabu hawa Banu Israil hawa unavyowachinja watakuja kuisha wote. Sasa wakishaisha kutakuwa hakuzaliwi watumwa, utaka sisi ndo tufagie barabara, utaka sisi tubebe mizigo. Sasa tufanye nini jamanini? Wakasema sikiliza, mwaka huu chinja, mwaka ujao acha wazaane. Akasema tayib, ni jambo zuri. Inna firaun ala fil ard wajala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. Mwenyezi Mungu asema nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, na sisi tunataka tuwaneemeshe wale ambao wamefanyiwa unyonge katika ardhi. Man alladhina stud'ifuna hum banu Israil. Wanani hao? Ndo hao Bani Israil. Nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu. Alafu Mungu akaongeza wanaj'alahum a'imma wanaj'alahum alwarithin, na tuwafanye maimamu hawa. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Iko hadithi qudsi moja tamu, Allah anasema hivi: anta turid wa ana urid wa la yakunu illa ma urid fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima uridu ata'abtu kama turidu wa la yakunu illa ma uridu. Wewe unataka binadamu na hata nami ninataka, na hayawi ila yale ninayoyataka mimi. Kinachotakiwa ni kipi? Ikiwa utasalim amri katika yale ninayoyataka mimi, nawe nitakutosha katika yale unayoyataka. Lakini kama hutaki kusalim amri katika ninayoyataka, ataabtu kama turidu, nitakudhiki sana katika yale unayoyataka. Baada ya dhiki na mitihani, angalau yatakuwa wala yakunu illa ma uridu, wallahi hayawi ila yatakuwa yale ninayoyataka mimi. Mwenyezi Mungu asema nuridu an namunna, tunataka tuwaneemeshe, tuwafanye viongozi, wanaj'alahumul warithin, na tuwafanye warithi wa kila kilichokuwa kizuri katika nchi ya Masr, Bani Israili. Bani Israili. Mwenyezi Mungu alivyo, kuna mambo akikutaka uyafikie, pale unapoyakwepa wallahi ndio yanapotokea pale. Basi wakasema mwaka huu tuchinje, mwaka ujao tuache. Mwaka wa kuachwa kuchinjwa watoto, akazaliwa Sayyidina Harun ibn Imran alayhi salam. Sayyidina Harun ni kaka yake Nabii Allah Musa. Mwaka wa kuacha kuchinjwa, yeye hakupata mashakiri ya aina yoyote ile. Lakini mwaka wa kuzaliwa Nabii Allah Musa ukawa ndo mwaka wa kuchinjwa watoto. Na mama yake Nabii Allah Musa akawa ni mjamzito, akafikia saatul makhadha, Muda wa uchungu umemkamata. Wa qabilatun amamaha, na askari mpokezi yuko mbele yake, wamekaa pale wamtizame, anazaa mtoto gani apate kuchinjwa saa hiyo hiyo. Mama yake Musa akajawa na hofu kubwa, akajawa na wasiwasi, miezi 9 yote kisha mtoto wangu anachinjwa, tabu gani hii? Lakini ulimwengu wa mbinguni hauna wasiwasi. Mida mnyi binadamu mna wasiwasi, ndo Mwenyezi Mungu akatoa instruction zake, akatoa mwongozo wake, akasema wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam la takhfi wa la tahzani inna raduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Wa auhaina ila ummi Musa, papo hapo tukampelekea wahi mama yake Musa, tukampelekea ufunuo mama yake Musa. Usiwe na haraka ukasema ah, kumbe mama yake Musa naye kapata wahai kama mitume kajiwa na Jibril. La, hakupata wahai huo. Wahai wa kujiwa na Jibril ni mitume tu, tena si wote. Adadul anbiya kulluhum 100,024, idadi ya mitume wote ni 124,000. Wa fihim 313 au 14 arrasula, katika hawa laki na kitu kuna 313 au 314, hadithi zote ziko. Hawa ndo marasuli, hawa ndo marasuli na hawa ndo wanaopata wahai. Wa fihim 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'an, na kuna mitume pamoja na manabii 25. Hawa ndio wamesimuliwa ndani ya Qur'an, wengine hawakutajwa ndani ya Qur'an. Sasa mmewajuaje au tumewajuaje? Kina Shithi, kina nani? Laqad talana Rasulullah, alitusomea zamani wote hawa Mtume Muhammad, ndugu zake mitume hawa. Sasa historia ya mitume, kuna mitume 313, hawa ndio hupata wahai. Mtume yani wanasema laisa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya, sio kila alokuwa nabii eti atakuwa rasul, bali kila alokuwa rasul automatical anakuwa nabii, na alokuwa rasul daraja yake ni kubwa, kwa sababu kwanza huwa anapata wahai, la pili anapewa kitabu, la tatu huwa anatumwa kwa watu. Lakini nabii hapati wahai, hapewi kitabu, hatumwi kwa watu, inakuja ilham tu, irshadati kutoka kwa Mwenyezi Mungu na waja wema na baadhi ya viumbe. Allah asema auha rabbuka ila nahl, Mungu akapeleka wahai kwa nyuki, nyumba zako ziwe katika mizinga. Sasa itakuwa kibarua, Jibril kaja kuongea na nyuki tena. Fabatha Allahu ghuraba, make mwingine ni mabuuthun, mwingine ni muha ilai, mwingine anatumwa, mwingine anafunuliwa. Kisha Mungu akamtuma kunguru. Basi vivyo hivyo wanaopata wahai wa Sayyidina Jibril ni mitume, lakini hao wengine ni ilham. Na mamake Nabii Allahi Musa alipata ishara hiyo katika kichwa chake kwamba tukampelekea maagizo mamake Musa, tukamwambia an ardhiihi, mnyonyeshe mwanao, ukiogopa faalqihi fil yam, mtumbukize kwenye kisima cha maji tena kirefu. Angalia amri za Mwenyezi Mungu. Alafu la takhfi wala tahzani, usiogope atakufa maji huyu mtoto, na usihuzunike kwamba hutopata cha kulea. Inna raduhu ilaik, tutakurudishia, wajailuhu minal mursalin. Wanasema ulama katika aya zilizotumika balagha ya hali ya juu inayoimu, aya hii ina fasaha kubwa. Fi tilka alaya fihi amraini nahiyaini wa bisharataini. Aya moja ina amri mbili, ina makatazo mawili na ina bishara mbili. Amri mbili, huyo mtoto mnyonyeshe. Amri yake ya pili, ukiogopa mtose katika maji. Makatazo mawili, tunakuonya we mama, usiogope, usihuzunike.
Bishara mbili tutakurudishia, tutamfanya miongoni mwa mitume. Kabla hajazaa mama huyu, wakapata dharura ya kuondoka. Walipopata dharura ya kuondoka, akajifungua, akamweka mtoto kwenye tabuti, kwenye sanduku, kwenye moto, tanuru la moto ile muhuma na kusahau. Kisha anakuja baadaye kumtoa, anamweka na sanduku. Nyumba yao ilikuwa ikipita mto Nile, akawa kila baada ya muda anamchukua mtoto yule, anamnyonyesha, anamwachia, anamchukua Musa, anamnyonyesha, anamwachia. Wasemaga ng'ombe wa maskini hazai na kizaa huzaa tasa. Siku miongoni mwa siku anavuta, anaona ile kamba inakuja peke yake, sanduku hakuna, ishakatika, na Musa kishasombwa na maji. Allah anasema waltaqatahu ala firaun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Mabinti warembo waliokuwa katika bustani la Firauni wa Kisraundi wakaliona lile sanduku la Nabii Allah Musa, waltaqatahu, wakamuokota watu wa Firauni, wakawa wanaenda naye, lakini liyakuna lahum aduwan wa hazana, huyo wanaombeba atakuwa adui mkubwa kwao na ataleta huzuni, kwa sababu ndo atakayevunja dora ya Makipti huyo, lakini hawajui. Inna Firaun, Mungu akaongeza kwa taukidi, hakika Firauni jamanini, wa Hamana, na waziri wake mkuu huyu Hamana, wa junudahuma kanu khatiin, na askari wao waliokuwa wakipokea amri kutoka kwao walikuwa wakosa wakubwa, tena wametumika khatiin. Ukisikia khata ni tikraran wa mikrar, ni makosa ya kurudia rudia. Aya inatuonesha hajasalimika waziri wala hajasalimika askari ambaye anapokea amri mbaya. Kwa hiyo sio kwamba ukitumwa na mtu mkubwa jambo ovu useme ah, wacha tu mimi nikuvunjie nyumba yako ndio nishatumwa. Hata wewe una share. Tena nikumbushe, kuna yale matatizo, mwizi huyo, mwizi huyo, huyo kishapita. Wewe usimuue yule mwizi, kwa sababu hakuna sheria ya kumuua mwizi. Ukisema tu kipita hapa, basi akiuawa na wewe umeshiriki. Mfalme mmoja anaambia kijana wake, hebu niletee kalamu nitie saini mtu fulani kunyongwa sasa hivi. Akaambia la, nawilha anta, chukua mwenyewe. Akaambia mimi ndio bosi wako na kutuma, mwambie chukua. Ambia kwa sababu unatia hukumu ya mtu kunyongwa, hata mimi nikikusogezea kalamu nimeshare katika mauaji. Tuwe makini sana kuogopa madhambi kwa njia zote, hata akutume nani, mwambie la ta'atul makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hatuiwi kiumbe katika kumuumba, katika kumuasi muumba Allahu jalla jalal. Nabii Musa nsieleze ilikuwaje, mkinogewa nayo basi wiki ijayo inshallah naweza nikaelezea, ila nije kipengele kimoja tu kwa haraka. Nabii Musa alilelewa pale, ilikuwaje akakuwa pale? Alipokuwa kijana akaua mtu akafukuzwa. Alipofukuzwa akaenda mpaka nchi ya Madiani akapiga miaka 10. Baada ya miaka 10 akarudi Nabii Allah Musa. Njiani huko anasa fi janibi turi nara, akaona sehemu kuna moto, akaenda. Alipofika sehemu hiyo, hapo ndo rasmi akapewa utume na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alivyopewa utume alienda na bakora yake, na hapa ndo mahala shahid ya jambo ambalo tutaoneshwa baada sala. Nabii Allah Musa alikuwa ameshika bakora. Mwenyezi Mungu akamwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi umeshika nini? Asema hiya asaya, hii ni fimbo yangu, si inatosha? Akaeleza, asema hii fimbo atawakkau fiha wa hushu biha ala ghanabi waliya fiha maaribu ukhra. Basi umeulizwa tu mujarrad swali, umeshika nini? Bakora ishatosha. Lakini akaongeza bakora yenyewe inatembelea na ngua majani, ina mambo mengi bakora hii nimechungia. Sawa. Mwenyezi Mungu anamwambia ungekuwa unaijua hii saufa yakunu tarikhi, itakuwa historia hii, usingesema hiyo ni fimbo, ungesema hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kama ni fimbo kweli, alqiha ya Musa, hebu idondoshe chini. Alivyoidondosha, fatahawala min asa ila hayatun salima kaannaha janun tahtazu kaannaha janun wala mudbira. Alivyoidondosha Bakora ile ikabadilika joka, hajawahi kuona. Nyoka ni alama ya uovu. Nyoka msikie hivi hivi, ndugu yangu Muislamu, nyoka ni habari kubwa, na ndio maana Mtume asema uqtulu aswadain, vitu viwili msiache, hata kama unasali wewe ndio imamu, ihdina siratal, akitokea nge ua, akitokea nyoka sio uanze kufanya dhiki, zama kama nyoka. Sasa ule mjusi ulikuwa umeingia kwenye mswala wake wa kuswalia, haoni ule mwili, anaona kichwa na anasema huyu si atakuwa kobra huyu. Huyu aliwaambia watu usikimbie, akasema hapa siwezi kusoma inna atainaka, akasoma sura refu Yasini wal Qur'anil Hakim. Haya, twende kuruku, Allahu akbar, kutizama sasa, huyu jamaa ndo mwenyewe kabisa huyu, sami Allahu liman hamida. Sasa kwenye itidali akakaa muda mrefu, watu wasema mbona hatusujudu? Au imekuwa salatu istisqa au khusufi, hizi ndo zinakuaga hivi. Akaona siwezi kusujudu, akaambia waumini, Allah hapa ishara, twendeni twendeni, nyie sujuduni tu. Sio muongo, nyoka ni alama mbaya, ndo maana kaburini ndo mlinzi. Nabii Musa alitaka kukimbia, ambie aqbilha wala takhaf innaka anta minal aminin. Tena Mungu lile joka alilitia utamu, lilikuwa kubwa, asema kama majini yale, hata majini wana ishara ya nyoka. Ndio maana ukimwona nyoka adhini Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiona akiondoka, basi huyo alikuwa jini, hakuwa nyoka. Ukiona anatapatapa, muue pale pale, huyo atakuwa ni mdudu. Yuko sahaba mmoja, mke wake alikimbia ndani, kulikuwa kuna joka, alipokuja kuliwa na yule sahaba akafa vile vile, nyoka kafa pale, sahaba kafa pale. Mtume asema alikuwa ni jini, kamuua ndugu zake, wamefanya kisasi, wamemuua pia sahaba wangu. Nabii Musa kuona nyoka yule, Mungu akamwambia kamata. Alipokamata ikabadilika kuwa fimbo. Wadhmum yadaka ila janahika takhruju baydha min ghairi su, hebu ingiza mkono kwa pani. Alipotoa ukawa ni mwanga unawaka sana. Ame hadhani burhanani, hii miujiza mikubwa miwili tunakupa power. Zama zako ni zama za kichawi, na uchawi ni ukafiri, na uchawi usiuchukulie, lugha ya kisasa wanasema usiuchukulie poa. Usijione kwamba mimi najua kusoma khutba, mimi nimehifadhi Qur'ani, siwezi kurogwa. Kakuambia nani? Muombe Mungu tu. Tena nilimsikia mtu mmoja akisema kushikwa na uchawi ni imani dhaifu. Kuna mwenye imani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi khatibu wenu nishawahi kurogwa, utaniambiaje? Na mara nyingine ni suna ya Mtume, Mtume naye si ndo karogwa, lakini si jambo la kuomba. Uchawi ni jambo baya, na uchawi kidogo tu muondoe Mtume Muhammad. Zama za Nabii Musa zilitawaliwa na uchawi mbaya sana, na miujiza yake ndo maana ikawa kama ya kichawi chawi. Alivyokuja Musa akaingia direct mpaka kwa Firauni, anakuja na mikwara mizito, anamwambia Haruna, alimkuta wanakula chakula cha jioni, achakula wewe, ushakuwa mtume wewe, twende tukalingania. Ambia utume huu wa kupeana peana, wewe ushakuwa mtume na kuambia. Ndio mtu mmoja alikuwa akipita pale Maka anauliza, mani alladhi nu'ima bifadli akhihi, nani kaneemeshwa kwa heshima ya ndugu yake? Watu hawajui kujibu swali. Mama Aisha asema ni Haruna, kapewa utume kwa heshima ya kaka yake. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan, hakuwa mukhlisan tu, kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya, alafu wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Kwa heshima yake tumemsogeza ndugu yake kuwa mtume. Wakaenda kumlingania Firauni, akaona miujiza mingi Firauni, asema hadhani la sahirani, hawa ni wachawi wawili wanataka wakutoeni katika nchi yenu. Wakatengeneza propaganda mbaya. Alivyotengeneza propaganda mbaya sana, hapo pakaandaliwa mechi ya wachawi pamoja na Musa. Nilikuwa najua nitamaliza, lakini nimeshindwa kumaliza, ila tukomee kituo kinasema hivi. Musa aliambiwa ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, umetujia ututoe katika nchi yetu kwa uchawi wako Musa. Fala natiyannaka bisihrin mithli, Sisi tutakuletea uchawi kama huu. Alikuwa na wachawi 70 waliokomaa Jazar Firaun. Weka mpambano sisi na wewe tena, makana nsua la nukhlifuhu nahnu wala anta makana nsua, hakuna kuvunja ahadi. Nabii Musa akamtisha Firauni asema, mau'idukum yaumu zina, mimi nataka isiwe siku ya kienyeji, siku ya sikukuu. Wa an yuhshara nnasa duha, watu wakusanywe mchana. Sitaki kuambia umeme ulikatika sijaona, mi nataka mpambano huo. Lakini hapo Musa akawaendea wachawi 70 akaambia, na kikao na nyinyi kabla ya mpambano kesho. Wakaja kumsikiliza wale wachawi, akawaambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu kesho kwenye mpambano mkamzushie Mungu uongo. Mi si mchawi, mi ni mtume. Fasayushitakum biadhabin waqad khaba man iftara, Mungu atakachokufanyieni atatoka patupo alomzushia Mungu uongo. Mimi ndo nimeyasema. Wakapigwa mkwara mzito. Allah asema wasarru najwa, wale wachawi vile vizee vikakusanyika vikawa vinaogopa, vinasema ahuwa nabiyun amesahir, huyu mtoto ni mwanga au ni nabii? Kama ni nabii tusiende. Asema lazima ajaribiwe Musa. Alijaribiwaje? Saa imetukosea, wakati umeenda sana. Wiki ijayo tutaendeleza habari hii.